Info Channel. Subscribe now.
Bwana liwe nayo. Tunaanza na salamu hiyo kwa sababu tuna baraka ya mtumishi mmoja hivi ambaye tutazungumza naye mawili matatu. Anatoa huduma ya nyimbo za Injili. Ni sawa pengine tukaita gospel hili, si ndio?
Naam.
Mimi ni Khalid Gangana yupo hapa Ambwene. Karibu sana.
Asante sana.
Uko vizuri?
Kabisa.
Neno la Kalvari, maji yanaweza kuzoleka, ni kweli?
Yakimwagika yanaweza kazoleka. Ni kweli?
Maji yanayomwagika kwa tafsiri gani?
Yani ndio uwezo wa Mungu sasa, kwamba kikawaida na kwa utaalamu sijui science, maji yakimwagika chini yanakuwa yamepotea. Lakini yupo Mungu ambaye ana uwezo wa kuyazoa hata maji yaliyomwagika chini.
Sasa umebaki kwenye misingi ya kuishi vile ambavyo umeanza kutoka tangu mwanzo mpaka sasa hivi. Na heshima yako kwa jamii hiyo. Lakini mziki huu wa Injili sasa hivi umetafsiriwa vile vile kwa mlengo kibiashara. Na biashara kwa sasa hivi ufanyaji wake umekuwa na vitu viwili vitatu, dramas, mitandao, nini. Kwa nini umefanikiwa kuacha hicho ambacho wengine wanakifanya na wewe kubaki kwenye misingi ile?
Mimi naamini katika misingi na naamini kwamba nyumba yote nzuri na imara lazima msingi wake uwe imara. Nafikiri kuna hadi msemo unasema nyumba ni msingi. Kwamba wewe jenga gorofa lolote zuri refu, lakini kama msingi ukikosewa kuna siku tulitakuja kudondoka. Sasa kama mtu unataka kudumu muda mrefu, ni vizuri ubaki kwenye misingi yako. Misingi ndio itakayoamua imani yako, unaamini nini kwenye kile unachokifanya. Vitu vinakuja na kupita, lakini kama umesimama imara utadumu. Na mimi kwa kuwa naamini hivyo, nimeamua kusimama hivyo, nikiamini kwanza ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Injili ni habari njema. Nahitaji kubaki kwenye misingi yangu ya Injili, habari njema, ili kuwasaidia watu wasiwe na tashwishi, kwa sababu nikiumba hapo maana yake kile ninachokifanya kinakuwa kina maana tena. Naam.
Ni upi mrejesho wa huduma ambao unaitoa kwa jamii ambayo imekuzunguka?
Mrejesho ni mkubwa ninapoona watu wengi ambao walikata tamaa kabisa ya maisha wanakupa ushuhuda kwamba sasa kupitia wimbo wako tumeweza kunyanyuka tena, tumeweza kuona tumaini, tumeweza kuona bado kuna maana ya kuishi, bado kuna nafasi nyingine tena ya kurekebisha maisha yao, na wanaenda na wanafanikiwa. Huo kwangu ni mrejesho mkubwa na inanimotivate kuendelea kuifanya hii kazi kwa nguvu zaidi, nikiamini kwamba kuna kundi kubwa la watu ambalo nalisaidia.
Ilikuwa ufalme ulianzia nyumbani Mbeya, ukaja Tanzania kwa jumla.
Naam.
Vipi nje ya mipaka Tanzania hii?
Nje ya mipaka tunavuka pia. Bahati nzuri jana tu nilikuwa ninawasiliana na kituo kimoja cha redio, naomba nisikitaje, ambapo wimbo wa Neno la Kalvari ulikuwa umeshika nafasi ya kwanza.
Ungekitaja tu kama unakumbuka.
Okay, kuna kituo kinaitwa Boresha. Wanarusha hapa ndani lakini wanarusha na nje. Sasa katika kuhojiana nao nikawa nauliza mnafanyaje mpaka mtu anakuwa kwenye top 10 labda. Wakasema wanaruhusu watu kupiga kura, na moja ya sehemu ambazo nimepigiwa kura zaidi ni Rwanda na baadhi ya nchi nyingine za nje, Kenya na nchi nyingine. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nina mipango, na mimi mwaka huu baada ya kulaunch albamu mpya tutakuwa na ziara kama mambo yatakuwa yametulia baadhi ya nchi nyingine. Lakini pia tuna mipango ya kufanya collab na wasanii wa nchi nyingine. Nina booking za uimbaji wa Kongo, Zimbabwe, lakini tunatafuta pia na wengine na wengine wanatutafuta. Kwa hiyo nafikiri haya mambo ya sekeseke haya yakiisha na nchi dunia ikawa imetulia, utatuona tena tukienda kwenye hatua nyingine kubwa zaidi ya kuvuka mipaka.
Ipi nafasi ya waimbaji hususan watoa huduma kama yenu hiyo kwenye makabiliano ya majanga ya kidunia kama corona hii?
Kazi yetu kubwa ni kuwapa watu tumaini. Unajua binadamu akikosa matumaini hata siku zake za kuishi zinakuwa fupi zaidi, kwa sababu anakuwa haioni kesho, haoni kama anaweza akapenya na akavuka. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwakumbusha na kuwatia moyo kwamba haijalishi tunapitia kwenye namna gani, lipo tumaini, yupo Mungu, yupo anayeweza kutusaidia, kwa sababu kama sayansi haijatusaidia bado yupo Mungu anaweza kutusaidia. Kama dawa hazijatusaidia yupo Mungu anaweza kutusaidia, na hilo ndio tumaini letu. Kwa sisi ndio kazi yetu kubwa, ndio maana tunaimba, tunahamasisha, tunatia moyo, tunawapa matumaini watu, na tunaamini kile tunachokifanya kinawainua na kuwasaidia.
Si kuchukulia poa kwa kile ambacho unachokifanya. Tunaona mabadiliko hadi kwenye video sasa hivi. Ilibidi ufanyike uwekezaji wa namna hiyo.
Kuna haja hiyo, kwa sababu tunahitaji kufikia watu na dunia inabadilika, teknolojia inabadilika, kwa hiyo lazima tuende na ubora uliopo. Naam.
Albamu yako mpya itakuwa inaitwaje na lini rasmi hivi tutarajie?
Ya, albamu mpya itaitwa Moyo wa Ibada. Niite inaitwa, sio itaitwa kwa sababu tayari iko tayari. Inaitwa Moyo wa Ibada na mwezi wa 7 nafikiri nitailaunch. Tukichelewa sana labda mwezi wa 8, bado tunahangaika tarehe, kuna kitu fulani tunahitaji kukiconfirm kabisa. Lakini kufikia mwezi wa 4 tutaanza kutangaza utaratibu, na nafikiri nitarudi tena hapa kuzungumza namna gani tutaipata, kwa sababu siku hizi watu wamebobea kwenye mitandao, lakini tumesahau kundi kubwa sana la watu ambao hawana access na mitandao. Kwa hiyo tutatangaza na tutaelekezana, watu wataipata, na naamini itafika mpaka kijijini kabisa kule, kama zamani kipindi cha tape. Naam.
Mara nyingi nikizungumza na wewe, mipango yako ni ya muda mrefu na mbali zaidi kutoka sasa hivi mpaka mwezi wa 7. Naamini mwaka jana ilikuwa umesema nitatoa wimbo mwezi wa pili hivi ama wa tatu. Hiyo tulizungumza mwezi wa 11 hivi, sijui wa 10.
Ndio neno la Kalvari sasa.
Kwa nini kunakuwa na muda mrefu sana katika kuachia kazi na mipango yako ya kazi?
Huwa naamini katika maandalizi, sipendagi kukurupuka kwa sababu naamini kitu kilichoandaliwa vizuri kinadumu pia muda mrefu. Kwa hiyo napenda nikipanga jambo niwe na muda mzuri wa kuliandaa ili linapokuwa tayari basi liweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni hivyo zaidi. Lakini kwenye swala la kulaunch kuna vitu vingi hapo, kuna mifumo, kuweka mifumo, kuweka utaratibu, lakini wakati mwingine pia ni gharama, kwa sababu unapoanza kutengeneza unataka watu supply vitu kama hivyo, kuna gharama nyingi na za maandalizi. Kwa hiyo lazima ujipe muda, lakini naamini tukiishaachia sasa hapo vitu vitakuwa vinakimbia tu.
Tubaki kwenye tungo kidogo hapa. Hata mziki wa tuseme wa Bongo Flava ulivyoanza ni ilikuwa ni visa, historia. Sasa hivi umebadilika, hakuna tena vile visa. Nyimbo kadhaa zilivuma hivyo kwa sababu ya vile visa, matukio yalivyokuwa. Sasa hivi kuna vitu fulani laini, mistari miwili mitatu, uongo na kweli vimetoka. Wewe katika tungo zako bado umebaki kwenye visa, ulimwengu wa sasa hivi, kwa nini bado umebaki kule kule bwana?
Bado watu wana visa na bado matukio yanaendelea. Ni sawa na mtu kumwambia kwa nini unaimba kuhusu dhambi? Anasema, bado dhambi zipo, sasa tutaachaje kuimba? Kwa hiyo huwa naamini katika vitu ambavyo watu wanapitia. Unajua lugha ya mtu kukuelewa ni lugha ya mifano ndio inaeleweka zaidi. Mimi nikiimba kuhusu upendo, hebu jaribu kufikiria wimbo wa upendo wa kweli, ningeimba ningeanzia verse ya pili. Tu daima upendo una sura mbili. Lakini unapoanza na kisa kwamba kulikuwa na mtu alichumbia, binti akaumwa akawa kichaa akaamua kuoa. Kuna watu wa hivyo wengi sana ambao wengine walifaulu, wengine walifeli. Anaposikia kisa kama hiki kinamsukuma kumsogeza asikilize message. Kwa hiyo hata wale wanaonekana sijui kama muda ulipita, nyimbo za hivyo zilipitwa na wakati, siamini kama zinakuwa zimepitwa na wakati. Ni swala la namna unakiandaaje hicho kisa. Lakini swala la pili, kina ukweli namna gani? Kwa sababu ukiibuka tu na kisa chako hakina ukweli, yani umejitungia kichwani, kita expire kwa muda mfupi na kitaonekana kimepitwa na wakati.
Na hapo hapo kwenye mfano wa wimbo wako huo, ni kweli ulishuhudia mtu alikuwa kichana akaolewa hivyo?
Ya, nimeshuhudia na yupo, na bahati nzuri huyo bwana mpaka leo ni mchungaji na wanaendelea na ndoa yake vizuri. Mimi nilikuwa mwimbaji kwenye ibada ya kumshukuru Mungu na nikawa mwimbaji kwenye send off ya binti pia wakati anaolewa. Kwa hiyo ni watu nao wafahamu, ni kisa cha kweli na wanaendelea vizuri, na tangu 2011 mpaka sasa hivi miaka mingapi? 10. Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Nidhamu, heshima kwa vijana ambao pengine walipita kwa mikono yako, uliwalea. Kuna vijana tulikuwa tumewaona kwenye video zako kina Joel, Masanja, enzi hizo wadogo kabisa hivi. Sasa hivi vipi brother, heshima bado ipo ama majina yao tena ibidi wasahau?
Hapana, wote wanaheshimu.
Maana umebaki tu pale pale.
Wote wanaheshimu na ni watu ambao mimi naona fahari kwao kwa sababu ya kazi wanayoifanya na maisha ambayo yanaendelea. Hakuna ambaye ameonyesha tofauti, na tunaendelea na mahusiano vizuri na tunaendelea vizuri kwa kweli.
Tegemee kazi na ndugu yako Joel, maana ni ndugu yako zaidi.
Ya, kazi zinakuja nyingi tu, kwa hiyo tuendelee kuliombea nami nitakuwa. Naam.
Unapatikana vipi kwenye mitandao hii ya kijamii?
Okay, mimi napatikana YouTube, natumia Ambwene Obadia Mwasongwe. Shida yetu ya majina yetu ya Kilugha nayo. Lakini ukiandika Ambwene katikati kuna Obadia Mwasongwe, lakini Instagram natumia Ambwene Mwasongwe official, mtu ananipata huko. Nafikiri ukinipata kwenye maeneo hayo mawili basi na mitandao mingine huko utaipata, kwa sababu kunakuwa na information nyingine.
Hauna mpango wa kuwa na bendi hivi hata kusaidia vijana zaidi?
Mpaka sasa hivi huwa nafanya live pia, inategemea na maeneo ambayo nakuwa naenda. Kwa hiyo nina kundi la watu ambao wanakuwa nalo, hawajawa rasmi, lakini tunatamani tufike mahali ambapo wanakuwa official, ni watu uliowaajiri na wanafanya kazi pamoja na wewe, lakini wapo ambao vijana wanajitolea. Sasa sijajua tuite bendi au tuiteje, lakini ni watu ambao wanaimba na Ambwene kwa mfumo wa live ambao wengi wanapenda kuita bendi. Nafikiri na wewe unaoita bendi, lakini
Hakuna shida kwako kwa wasanii wa Bongo Flava kurudia nyimbo zako?
Kwa wao kurudia sijaona shida sana, hasa kama kile ambacho nilikiimba kimewafikia. Na unajua sisi moja ya shauku yetu tunatamani watu wote waimbe gospel ikiwemo wewe. Yaani kuwezekana kila mtu aimbe gospel. Kwa hiyo tunapoona wanakuja kwenye gospel kwetu ni jambo zuri. Ni ajabu kama msanii wa gospel akaenda akarudia wimbo wa Bongo Flava. Lakini wa Bongo Flava kurudia wa gospel ni kitu kizuri na tunaona tumefanikiwa kwenye lengo letu.
Nani alipatia zaidi? Wakina Aslay, Barnaba?
Unajua kila mtu ana test yake. Aslay ameimba vizuri, Barnaba kaimba vizuri. Kila mmoja amepatia kwa namna ya kwake, kwa sababu kila mtu yuko ndio sababu ya kuwa na waimbaji wengi, kwamba sauti ya Aslay haifanani na ya Barnaba. Aha, lakini hata kama wataimba wimbo mmoja utakuwa kwa lugha kwa ladha tofauti. Akiimba Ambwene, akiimba Aslay, akiimba nani. Kwa hiyo wote wamepatia kwa maeneo yao. Yeah.
Asante sana, shukrani.
Nashukuru sana. Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.